Maombi, imani na kufunga hutembea pamoja. Akili, maombi, imani na kufunga hutembea pamoja. Ukitaka uwe kichaa kwenye hii dunia, sema mwenzako, ukitaka kuwa kichaa kwenye hii dunia, toa neno akili, weka maombi, weka imani, weka kufunga, utakuwa kichaa tu. Ukichaa utakupata. Ukiwa unafanya ibada kama hivi, toa akili, weka imani, weka maombi, weka kufunga, utakuwa kichaa. Ukiwa unafanya biashara, toa maombi, weka maombi, weka imani, weka kufunga, uone kama utagawa watu bure. Kila atakaye kuja kwako, kwa sababu unaongozwa na maombi, unaongozwa na imani na kufunga, utampa mtu bure. Kwa hiyo akili, sema akili, maombi, imani na kufunga vinafanya kazi pamoja au utembea pamoja. Sasa ondoa kimoja wapo kama uchizi. Ndio maana kuna machizi wengi tu. Nimesema? Mmenikasirikia? Leo unaweza leo utafundishwa mpaka masikio alafu urudishe. Kwa nini Mungu hapendi mtu apotee? Mtu hawezi kuja kupotea kanisani. Kanisani ndio sehemu ya nuru, mwangaza, si ndio? Sasa ukipotelea kanisani, nani atakutoa kanisani? Nani atakwambia umepotea? Si utakuwa umesimama na wewe unasema sijapotea, kumbe ufanye. Akili, maombi, imani na kufunga vifanye kazi pamoja. Wewe mwanzo unafanya